Kwa jina naitwa Roda Marang'ombe Masebo, mwenyekiti wa kikundi cha wapanda miti Itale. Kazi zetu tunazojishughulisha na kikundi hicho ni kuandaa vitalu vya miti ya mparachichi, mipaina na miti mbalimbali ya kupanda mashambani kwetu. Wana kikundi kila mmoja mmoja anapanda shambani kwake miti hiyo, na wananchi kwa ujumla wananunua hiyo miti ambayo tumeotesha.
Yenye uwezo wa kutoa viriba 5,000 mpaka 6,000. Kwa hiyo kwa hitaji za viriba hapo tayari tutakuwa tumeota vizuri. Hii mbegu ya cypress iko hivi.
Umeiona?
Hii mbegu ya cypress unaona.
Apate fedha. Usimpe samaki, mfundishe kuvua samaki. Sasa msione leo hii tunagawa mbegu hizi, manake tunakufundisha wewe, tunakupa ndoano ukavue samaki wewe mwenyewe. Baadaye ukishazoea sasa, na nyinyi mtaenda mbali zaidi kutengeneza mbegu kama hivi. Hizi mbegu msione hivi, zimepatikana kwa fedha nyingi sana za serikali, lakini kwa sababu hatuna uwezo, hatujafikia hatua ile ya kuzalisha mbegu sisi wenyewe, bado tunawanunulia na kusapoti vikundi kama nyinyi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakabidhi hii, lakini hii pia kama mnavyoiona ina fedha nayo nyingi nyingi kwa ajili ya kusapoti vikundi vipatavyo 20 katika wilaya hii. Na leo nimechagua kuja hapa Itale kwa sababu ni watu ambao ninawafahamu na tumeanza mbali na tunaendelea vizuri, ndio maana nyie mnakuwa wawakilishi wa wenzenu, sitaweza kutembea katika mikoa mingine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimkabidhi mwenyekiti mbegu hizi sasa, lakini pia kabidhi pia hii hapa.
Msaidizi alafu apokee hizo.
Mpigiwe simu unawaka sasa, ndio hali yake. Soko la parachichi niachieni, bado kuna sehemu na kwama kwama na mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo naomba tushirikiane, tuendelee kufanya kazi, lakini mimi nawaamini nyinyi ni wachapakazi sana, hamtaniangusha, si ndio jamani? Upandaji miti ulifanyika, lakini sasa huyu mtu tunasema unamhamasisha, je, vitendea kazi unavyo? Lakini pia unakagua utendaji kazi wake. Lakini utendaji kazi wake mmeupangaje? Tumeupanga kwa maana ya vikundi. Sisi vikundi tunaviamini sana. Lugha ya vikundi huwa mimi sijawahi kuisema mara moja. Vikundi ndio njia rahisi ya serikali kupitisha mambo yake yafanyike kwa urahisi. Ajira ni rahisi. Hata juzi hapa nilipotoka hapa kwenu nilikuja nilizungumza na vikundi, si ndio? Si niliwapa vikundi nyenzo za kufanyia kazi, za kukatia miti hii, za mpaka na nini? Mizinga ya nyuki, vikundi, na nilizungumza sana. Sasa leo ni kazi ya ufuatiliaji, ndio maana sikuhitaji watu wengi. Sasa hivi msilaze damu. Kipindi ambacho serikali imewaona nyie vikundi na inafuatilia utendaji kazi wenu nyie vikundi, msilaze damu sasa. Ndio wakati wenyewe. Mpaka Mheshimiwa Makamu wa Rais nimempeleka huko juu huko Sange kuangalia shamba la Katengele, lakini pia na kuzindua bustani. Wenzenu kule nimeshawahamasisha kiasi cha kutosha. Sasa na nyie huku ambao mko mbali kidogo na Katengele, kuifaidi sio rahisi sana, lakini ipo vuguvugu. Ni vizuri tukatumia fursa hizi sasa kuanza nasari zetu. Baadaye wilaya yetu yote hii itakuwa inaelewa nini maana ya miti, nini maana ya mazingira, nini maana ya vikundi, tunapataje, tunafikisha vipi ujumbe wetu kwa serikali juu ya namna ya mambo ambayo tunasimamia. Tunasema mazingira haya ni ajira yenyewe tu, tosha ajira. Sasa mkishapata Vikundi ambao mnapanda miti, mnaanzisha bustani za miti, tayari ni ajira peke yake. Alafu tutawatoa huko sasa kwenye vikundi. Soko la parachichi. Soko la parachichi tu ndio inachelewa chelewa, bado lazima uhusiane na watu hapa, si ndio? Lakini umeme tayari, barabara tayari.
Mimi naitwa Addison Sabasaba Mama Honje.
Salimie diwani.
Naona kwamba hizi mbegu walizotupa zitatupa changamoto na zitakuwa faida kwetu kupata pesa.
Kwa jina naitwa Enisa Masebo Karalati. Hii mbegu zitatusaidia kama kikundi cha uoteshaji wa miti, imetuwezesha, inatusaidia sana.